Right, meneja, lakini pia wakati ambapo I mean Marioo ana announce kwamba kuna wasanii ambao wataweza kufika katika kusikiliza albamu yake. By the way, kuna watu ambao walihudhuria lakini kuna wengine hawakuhudhuria. By the way, Harmonize ni msanii katika ile A-list ya wasanii wakubwa ambao watu walikuwa wanasubiri kwa hamu waona, je, watakutanishwa pamoja?
Ndio.
Na ilikuwa inaonekana kwamba Marioo ndo msanii ambaye ataweza kuwakutanisha kwa pamoja wasanii watatu, Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize.
Ndio. Yeah.
Lakini kilichotokea ni kwamba aliweza kufika Harmonize peke yake, lakini Marioo, I mean, Diamond pamoja na Alikiba hawakuweza kufika. We don't know sababu ni zipi, lakini ikaonekana kwamba mtu wa karibu sana wa Marioo basi ni Harmonize. Hii nalo vipi?
Sio inayo vipi? Kila siku naongea. Wasanii wetu hawapendani. Yaani kama korosho za kwetu. Roho kubwa.
Kubwa.
Marioo kwa sasa ni msanii mkubwa sana.
Yes.
Si ndio? Marioo kwa sasa si ndio, kwani Marioo si ndio amemzalisha Chino Wanaman?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Marioo ana nguvu. Kwa hiyo hawa nimetoka kuongea hapa. Nimetoka kutolea mfano hapa. Sasa okay, tufanye Diamond asifike kwa sababu Diamond tunamjua ni mtu aliye kubwa. Mzee yani mzee wa kukunja kunja tu vitu vya watu. Mlimani City pale Mama Samia anamuulizia kuwepo. Atashuna ataenda kwa nani? Kwa Marioo. Yule jamaa leo hii mama anamuulizia pale, Nasibu yuko wapi? Kapita njia.
Alikuwa Tanzania lakini ile.
Zuchu alikuwa wapi?
Zuchu.
Eh. Cabinet ya Wasafi ile iko wapi ile?
I don't know.
Kwa maana pale kuna kama Diamond yupo maana yake kuna uongozi. Kuna management, kuna matikuu ya Lombaya pale.
Lakini uongozi ulifika pale, Salum SK alikuwepo jana.
Mlimani City alikuwepo.
Hajafika.
Alifika kwa Mama Samia Kizimkazi?
Hakufika.
Hakufika.
Eh.
Kwa hiyo ni Sallam SK kwenda kwa Marioo ni kawaida kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi data nilizokuwa nazo. Yule Madevu na Diamond picha haziendi. Sawa?
Eh.
Kwa hiyo hawezi kumzuia na hawezi kupata njia yote kusema eti bana huko sende no. Na unajua ugomvi umeanzia wapi? Kwa yule mwamba sasa alikuwa na nani? Na radio sijui channel ikaungwa moto.
Anayo.
Sasa amerekebisha?
Eh.
Si iliungua moto?
Eh.
Si ndio huyo Doni huyo?
Eh, Doni.
Sasa hii ninafunika. Nitakupa hii issue siku nyingine. Nitakuchanganyulia mchezo mzima uliofanyika hapa.
Oyo hii.
Tulia. Sasa nimekuambia Salamu na huyu mwamba kidogo hawako sawa. Yaani kama pete unavaa sometime unavua, unavaa sometime unavua. Tunajua pete ndio.
Na mkataba si hawana wale.
Watajua wao kama makaratasi hawana mpenda na karatasi mimi sitaki kujua. Si ndio?
Yes.
Yule ameenda yeye kimpango wake.
Okay.
Sawa? Pale tungemwona mtu muhimu wa Mwambino. Kwani Zuchu alikuwepo pale?
Wapi?
Nyumbani. Kwa hiyo inakwenda. Zuchu si bibi wake kipindi kile kabla hawajaachana, etoa ameachana. Mimi nimwambia hawajaachana hawa nani? Simuona usiku wanatoa ngoma. Wanataka kuiua albamu ya Marioo.
Huko tutagusia.
Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku lo kubwa. Alikiba sitaki kumuongelea sana. Alikiba mshikaji wake Marioo. Huyu mimi sitaki kumuongelea sana. Kwa hiyo kama Alikiba hakuja labda ana sababu zake za msingi na yeye, au labda na yeye ndo unajua bana anapofika tembo mnyama mwingine acheze. Nisoma sijui. Labda hao hapo tutapigwa konga hapa au sio bana?
Eh.
Wakapita hivyo. Lakini mwisho wa siku Harmonize alivyokuwepo pale, yani bora hao wasivyokuwepo. Pali happen.
Na kijiji kiliondoka.
Pali happen babu.
Insta ilichafuka.
Babu. Babu.
Afu mvua ya show pale ikashuka. Mvua ya show ikashuka pale.
Unajua mzee alipiga dua kidogo, neema ile sio mvua, ile inaitwa neema. Ikinyesha mvua maana yake ni baraka.
Ah, nazungumzia show ikashuka pale, I mean, Marioo pamoja na Harmonize wakaperform.
Alafu nilichopenda wale mavazi.
Ya nani?
Wote wale. Kama walienda duka moja. Sawa.
Okay.
Alafu Harmonize kama kuna sentence ya Kajala jana aliongelea.
Ipi?
Wakati ana perform pale kuna sentence nilisikia pale Kajala pale. Watu oho. Umesoma lakini yote ile chachu, chachua chachua vitu fulani vya sio.
Chachua.
Lakini Diamond bora asivyokanyaga pale, Alikiba sisemi asivyokanyaga kwa sababu Alikiba ni mshikaji wake. Na naamini si ndo alimpa keki siku mbili tatu hapa. Sijui jana la juzi la jana. Basi ilikuwa nani?
Birthday.
Nimeona kuna kiklipu hapa Marioo amempa nini?
Wapo pamoja.
Ona Clown ilikuwa ile, clown wapi ilikuwa ile?
Birthday ya Alikiba. Eh. Eh.
Yes, hii ni familia. Lakini ukaribu wa Alikiba na Marioo ni kama labda Marioo yupo kwenye King Music. Sawa? Lakini ukaribu wa Marioo na huyu mjomba huyu. Sio kweli.
Nani?
Huyu Mwambino mzee wa hivi.
Eh.
Msoma sijui. Lakini Marioo mshikaji wake mimi ninavyojua mimi ni Alikiba na Marioo. Ni watu ambao no, Alikiba na Harmonize.
Na Harmonize.
Na ni watu ambao wakichukua simu akigonga nini flare, mambo yanakuwa sio mengi.
Hello.
Lakini kuna mtu mwingine ukimpigia simu apokei.
Apokea nani?
Anapokea Zuchu.
Wewe ulikuwepo?
Eh?
Ulikuwepo?
Wapi?
Wakati Marioo anapiga kwa Mondi.
Sasa unafikiri Marioo kwa event kubwa kama ile pale alivyoiandaa hapa, unafikiri sasa itaka support kutoka Diamond?
Wewe unajuaje kama alipewa sababu za kutofika pale?
Nani? Kuna sababu gani za kutofika?
Zipo sasa hizo si nje.
Nje anaumwa, nje ana show.
Nje ya kamera, nje ya kamera.
Sasa hivi hana show.
Si nje ya kamera.
Hana show sasa hivi. Yule kwa wiki analala siku zote.
Kwani Chino alifika pale?
Eh?
Chino.
Chino?
Eh.
Bana, Chino na nguvu gani bana kwenye mziki bana? Chino si wajuzi tu. Hapa tunazungumza hawa ma legend hawa. Diamond pamoja na Alikiba, si ndio? Chino ana mani muache kwanza.
Dipo za kufika. Jux za kufika.
Kama Dimpo za Jeff. Hawa wote hawana ushawishi bana kwenye mziki wetu bana. Ushawishi wasanii hapa ni wao wenye ushawishi wao. Ndio wanazungumziwa.
Rayvanny.
Achana Rayvanny bana, tena ndo kapepea muda mwingi.
Rayvanny.
Nisikize kwanza hapa nikwambie kitu, sawa? Diamond, Alikiba na Harmonize, hawa ndio watu wanaotafutwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Ndio wanakuja kina Marioo, kina Rayvanny na wengine, sio kwa ubaya, kina Mbosso, kina Yami, kina Nandy, umesoma sijui.
Yes. Kina Mbosso, D-Voice.
Ah, wewe toa hiyo nini. Umeelewa sijui. Lakini mwisho wa siku hapa tunamzungumzia Diamond na Alikiba. Kwa nini hawakufika kwenye event ya Marioo? Hatumzungumzii Chino Wanaman.
Okay.
Huyu mwingine huyu sasa hivi anatengeneza mabango ya GSM, achana naye.
Nani?
Sawa? Huyu ulionitajia hapa huyu. Na huyu mwingine huyu Eh?
Omari Nyembo eh? Omari Nyembo.
Yeah, pose kwa pose.
Eh.
Ah, pose kwa pose sasa hivi yuko busy na mambo ya GSM.
Biashara.
Huku kuimba imba kwa sasa hivi kama starehe. Unajua zile? Yes. Lakini sisi tunazungumzia hawa watatu. Hao ndio wenye game yao.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini sio kwa ubaya, kwa sababu watu wengine walikuwepo na goma lili na sherehe ilipita salama na watu wali happen sana. Maisha mengine yaendelee.
Hivi meneja, imagine kwamba Kajala angekuwepo pale and then pia Harmonize naye mzigoni.
Yes. Usinitajie Kajala. Hebu tuendelee na story. Hapo usinitajie wanawake. Usinitajie ma ex.
Eh?
Usinitajie ma ex kuanzia huyo Kajala mpaka Posho Queen. Hapa tupo kwa sababu ya Marioo na mambo mengine.
Eh. Lakini pia Paula aliuliza swali kuhusiana na albamu ya mzazi mwenzie, akasema katika albamu ya hakuwepo Kajala.
Kwani Kajala pale alikuwepo? Kwa nini hakuwepo?
Hatujui. Huenda alibaki na mjukuu wake.
Tuendelee na story. Tuende na story.
Sasa Paula alisema kwamba eh?
Mjukuu mfanya kazi si upo? Huyo mjukuu huyo mjukuu halali usiku wa manane.
Sasa ataachwa peke yake?
Eh?
Ataachwa peke yake.
Ah ah, kuna wafanya kazi bwana.
Sasa mfanyakazi lazima apate mwangalizi pia. Sasa
Ana sababu za msingi. Kamkimbia Harmonize.
Paula alisema kwamba katika albamu nzima ya mzazi mwenzie, wimbo ambao anaupenda ni Wangu, ambao pia Harmonize ameweza kuhusika katika hiyo collab. Huenda kwamba Paula ana appreciate muziki mzuri wa Harmonize.
Sio Paula, shetani mwenyewe ana appreciate muziki wa Harmonize. Paula nani? Babu vipi wewe?
Shetani?
Ana appreciate muziki wa Harmonize. Paula ni kama nani?
Kwa shetani anapiga.
Shetani kashapiga sauti kitambo. Tena wala haendi kutegea, anambia wewe ishi tu. Kaa na malaika wazuri. Umesoma sijui? Paula Kajala. Si ndio bwana?
Yes.
Paula and Kajala lazima wasapoti mziki wa Harmonize iwe isiwe, kwa sababu Harmonize ndio mwenye vitamin music.
Kaja.
Yaani hata kama ukiwa chooni huko utacheza tu. Utajingana huko jikoni huko unacheza nini tusikuone fresh. Ila ukija nje huko tupigie magoma mengine. Lakini mziki wa Harmonize hamna mtu ambaye anaweza kukwepa kwenye masikio. Yaani hukwepeki jomba. Huwezi kumpoteza. Yaani huwezi kumkwepa. Kama umelala basi ukiamka utamsikiliza.
Sure.
Utaki basi zima data. Sasa utazima data mambo yataendaje mjini hapa? Umesoma? Kwa hiyo lazima upitiwe kama upepo. Umesoma sijui?
Yeah.
Kwa hiyo Wangu kama Paula amesema ngoma pendwa kwake, kwangu mimi the best, na ni bonge la ngoma. Nimekwambia ngoma tatu kwangu ndio kali. Ya kwanza Salio.
Yes.
Ya pili Wangu. Ya Tajiri Wangu na Harmonize na Marioo.
Afu na Pini.
Ya tatu Pini.
Na Slay mule.